Nyingine wa qasu sharib, muttafaqun alayhi, na kupunguza masharubu. Masharubu yale uyapunguze, tutofautiane na washirikina. Mashirikina wao walikuwa wakipunguza ndevu alafu masharubu wanaacha. Basi namkuta mshirikina zimekaa namna hii, kama yule mnyama fulani hivi ndani ya maji yule. Kuna kamnyama fulani ndani ya maji kanakuaga na masharubu sana
Kambale.
eh? Haya, wacha samaki pindusi eh? Eh. Sasa wewe achia ndevu, Muislamu anatakiwa afuge ndevu. Na kuna baadhi ya nchi zingine kama hauna ndevu basi hawakupi mke, yaani huruhusiwi kuoa kama hauna. Sasa na kuna wengine ndevu huwa zinawawasha, akinyoa ndevu, asiponyoa ndevu akazifuga ndevu zinamuwasha. Kwa hiyo dawa yake anaona ni kuzitoa. Huyo ana ila, lakini anaweza akazama zaidi akatafuta kitu gani kinasababisha hivyo, anaweza akapata tiba. Na shabu eh? Mzee anasema shabu inasaidia.
Shabu fuga ndevu. Shabu.
Na mtu mwenye kuwa na ndevu basi huwa anakuwa na kubwa sana, tofauti na asiyekuwa na ndevu. Katika ilmu tibi, quwwatul jimaa. Kwa hiyo si vizuri sana kunyoa ndevu, na ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofautieni na Mayahudi au tofautieni na washirikina, mpunguze masharubu na mziache ndevu.